Tunapoitumikia miungu, kuna mambo mabaya yanatoka kwenye zile madhabahu. Sio lazima ikupe kile ambacho unastahili.
Stahili.
Kwanza Mungu anatoa katika amri yake ya kwanza kwamba usiwe na Mungu miungu mingine ila yeye, ila mimi.
Ila yeye.
Lakini amri pekee ambayo inatoa adhabu hapo hapo kwamba ukifanya tofauti unapigwa mpaka kizazi cha nne, anapatiliza mpaka kizazi cha nne
Anawabamiza wote.
ule ufanye ule uovu.
Manake unazungumza kizazi kimoja ni miaka 100.
Exactly. Asante sana. Unapokosea ni amri pekee ambayo Mungu ameitoa na adhabu inafuata hapo hapo. Kwamba ukikosea, kwa utaona ni chukizo kubwa sana mbele za Mungu unavyoitumikia miungu mingine. Kwamba utaweza ukajikuta uzao wako unakwenda utumwani miaka 400 bila kutaka au bila kujua.
Miaka 400.
Kwa hiyo naweza nikajikuta nimezaliwa kwenye familia ambayo kumbe kuna mtu aliabudu miungu mingine akatoka na hiyo laana. Kwa mimi nimezaliwa kwenye kizazi cha tatu au cha nne nikawa kwenye huo msururu.
Exactly. Hujui hata kilichotokea huko, lakini hapo unapitia maumivu na mateso kwa sababu tayari walishafanya hiyo. Matokeo ya kile tulikuwa tunakifanya. Matokeo ya kile tulikuwa tunakifanya ni familia ilipitia katika hali fulani ya mateso. Kwa hiyo sisi mateso ambayo tuliokutana nayo baadhi tukasema ambayo tulifanya pale. Kuna magonjwa magumu magumu ambayo yanapita kwenye familia. Kansa ilikuwa ipo. Sukari inapita mle mle.
Na watu walikuwa wanafahamu kwamba hii ni matokeo haya au wanaona ni kawaida ya dunia.
Pressure ya sasa inafika mahali sasa kutokana na kwamba imekuwa ni desturi, imekuwepo miaka na miaka miaka na miaka, kwa hata jambo la namna likitokea hawashangai, wanaona ni sehemu ya familia. Wanaona ugonjwa kama huu ni sehemu ya familia, mpaka inafikia tu wanaweza kusema haya magonjwa ni ya ukoo, ni ya familia, hili gonjwa ni la familia.
Ni ya ukoo.
Kwa wanayabeba, wanakubaliana na ile mazingira. Kwa hata kama kuna ulevi wa kutisha wanakubaliana nao, wanaona ni sehemu ya
Kwamba ni sawa.
Ya familia.
maisha. Hata kama kuna uzinzi wa kutosha wanakubaliana nao.
Ni sawa tu.
Kama kuna watu wanakufa mapema mle kwenye familia wanakubaliana ile hali, wanaona ni Mungu amesema tu afe, ni muda wake umefika kuondoka.
Mipango tu ya Mungu.
Lakini anakufa miaka 20, 25 ya hapo. Kwa kuna umri fulani wanakufa ambao hawakustahili wafe.
Na katika bila sababu.
Kuna familia nyingi zinapitia mateso na maumivu kwa sababu wako wazazi wao walifanya hiyo, ila wao hawajui kwamba kuna wazazi wao walifanya hayo. Kwa hiyo utaona familia nyingi zinapitia maumivu mengi, hata ukiwaambia chanzo chake ni nini hakuelewi. Lakini niseme tu asili yako ndio inakufanya uishi unavyoishi. Asili ya mtu inakufanya uishi maisha unayoishi. Kwa hiyo ukiona haya maisha unayoishi ndio asili yako.